Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, ninaanza kusoma. Wal mursalati urfa, ninaapa kwa pepo zenye kupelekwa kwa kufuatana. Pepo, upepo anakusudia. Imethibiti katika Sahihi Muslim, katika Sahihi al-Bukhari, kutokana na hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, na hata Ibn Kathir ametaja jambo hili kwamba baina ya wakati tulipokuwa sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye pango fulani kule Mina, mara ikateremka juu yake surat wal mursalat, fa innahu la yatluha wa inni la atalaqaha min fihi. Anasema na hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaisoma na mimi naipokea kutoka kwenye kinywa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna fahu la ratbun biha, na hali ya kuwa kinywa chake ni chenye umajimaji, kina matemate, yani bado mbichi ile sura itoka kwenye kinywa chake. Idh wathaba alaina hayatun, ghafla akaruka kwetu sisi nyoka. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iqtuluha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam muweni huyo. Fabtadarnaha fadhahabat, tukamwendea kwa haraka akaondoka nyoka akakimbia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam uqiyat sharrakum kama uqitum sharraha, amekingwa na shari yenu kama vile nyinyi mlivyokingwa na shari yake. Yani kutajwa jambo la nyoka ni kuonyesha kwamba tulikuwa makini sura hii ikiteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam likatokea tukio hili. Kweli ikiteremka wakati wa kwenye pango fulani kule Mina. Na sura hii ni katika sura za Makka. Suratul Mursalat ni katika sura za Makka. Na katika tafsiri ya hivi vitu al-mursalat, al-asifat, al-nashirat, al-fariqat, al-mulqiyat, wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusiana hivi vitu kwa sababu ni mausufat. Hizi ni mausufat qad hudhifat, au ni sifat qad hudhifat mausufatuha, ni sifa mausufati zake zimeondoshwa. Hizi ni sifa, lakini vile vyenye kusifiwa vimeondoshwa. Sifa hizi zikawekwa mahali pa hivi vyenye kusifiwa. Wanawachuoni wakakhtalifiana, wakasema je, muradi ni upepo au malaika? Kuna waliosema ni malaika, wengine wanasema hapana, ni upepo, na wengine wanasema hapana, hivi viapo vinne vya mwanzo vyote vinahusiana na upepo, yani al-mursalat, al-asifat, zote ni ar-riyah. Kuna ambao wanasema vyote vinne ni upepo, wengine wanasema viwili vya mwanzo ni malaika na ni upepo, na viwili vya pili vile ni malaika. Na hiyo ndio iliyo sawabu, na hiyo ndio sawabu. Ndio maana tumepita katika njia hii. Wal mursalati urfa, na apa kwa pepo zenye kupelekwa kwa kufuatana, na apa kwa pepo zenye kupelekwa kwa kufuatana. Yani hapa kwa upepo, sasa wingi wake pepo zenye kupelekwa kwa kufuatana. Allah subhanahu anazipeleka, wa arsalna riyaha lawaqiha, Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah yeye ndiye ambaye anazipeleka pepo. Urfan ay mutatabi'a, urfan kwa kufuatana, yatlu ba'daha ba'dan, baadhi yake zinafuatia baadhi nyingine. Walmursalati urfa, ninaapa kwa pepo zenye kupelekwa kwa kufuatana. Falasifati asfa, na kwa pepo kali zenye kuvuma kwa kasi. Falasifati asfa, na kwa pepo kali zenye kuvuma kwa kasi. Falasifati arriyahu shadida, jaatha rihun asif, pepo mkali eh. Wa Sulaimana الريح عاصفة، نعم عاصفة، ولسليمان الريح عاصفة. Kule imekuja jaatha rihun asifun. Haya.
Wanashirati nashra, na kwa malaika wenye kutawanya mawingu ya mvua kuyatawanya. Wanashirati nashra, na kwa malaika wenye kuyatawanya mawingu ya mvua. Hapana, viapo vitatu vya mwanzo, viapo viko vitano. Viapo vitatu vya mwanzo ni vya upepo, na viwili vya mwisho ni kwa malaika. Wanashirati nashra, na kwa pepo zenye kutawanya mawingu ya mvua kuyatawanya. Wanashirati nashra, na kwa pepo zenye kutawanya mawingu ya mvua kuyatawanya. Wanashirati nashra, na kwa pepo zenye kutawanya mawingu ya mvua kutawanya. Ariyahu yursiluha Allahu baina yaday rahmatihi, huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi. Sawa. Sasa baada ya hapo, falfariqati farqa, na kwa malaika wenye kupambanua baina ya haki kuipambanua, baina ya haki na batili kupambanua. Falfariqat, na kwa malaika wenye kupambanua baina ya haki na batil, farqan, kupambanua, kwa sababu wao ndio wanaoleta wahi. Falmulqiyati dhikra, na kwa malaika wenye kupeleka wahi kwa mitume. Falmulqiyati dhikra, na kwa malaika wenye kupeleka wahi kwa mitume. Falmulqiyati dhikra, almalaika biijma'i almufassirin. Hapa wameafikiana wanachuoni wote wa tafsiri sasa kwamba ni malaika. Sasa katika tafsiri ya Ibn Kathir asema wal adhhar anna al-mursalat hiya ar-riyah, falfariqat, asema wa huwa alladhi yursilu ar-riyah, وهكذا العاصفات هي الرياح، وكذا الناشرات هي الرياح التي تنشر السحاب في آفاق السماء. فالفارقات فرقا يعني الملائكة، فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا يعني الملائكة. Ibn Kathir amepita namna hiyo, na sisi tumepita katika njia hiyo hiyo. Sawa. Falmulqiyati dhikra, na kwa malaika wenye kupeleka wahi kwa mitume. Udhran, kwa ajili ya kuondosha nyudhuru kwa watu. Udhran, kwa ajili ya kuondosha udhuru kwa watu. Au nudhra, na kukhofisha. Au nudhra, na kukhofisha. Unaelewa? Au kwa maana ya alwao, au imekuja kwa maana ya wao, ay wa nudhra, kwa sababu wao ni rusula mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Viapo hivyo vitano vimekuja. Kitu gani kinachoapiwa hapo? Innama tu'aduna lawaqi'un, hakika hapana vingine, yale mnayoagwa mnayoahidiwa ni yenye kutokea. Innama tu'adun, hakika si vingine, yale mnayoahidiwa lawaqi'un, ni yenye kutokea. Yale mnayoahidiwa kwamba kuna kiyama, yale yatakuja, yatatokea, hakuna namna ile yatatokea. Fa idha nujumu tumisat, pindi nyota zitakapofutwa nuru yake. Fa idha nujumu tumisat, pindi nyota zitakapofutwa nuru yake, ay alkawakib tumisat muhiya dawuha. Wa idha as-samaa'u furijat, na pindi mbingu zitakapopasuliwa. Wa idha as-samaa'u furijat, na pindi mbingu zitakapopasuliwa. Wa idha aljibalu nusifat, na pindi majabali yatakapochanwa chanwa. Wa idha aljibalu nusifat, na pindi majabali yatakapochanwa chanwa, ay futtitat hatta sarat habaa, tachanwa chanwa, tapasuliwa pasuliwa mpaka atakuwa vumbi kabisa. Wa idha rusulu uqitat, na pindi mitume watakusanywa kwa wakati maalumu.
Wa idha rusulu uqitat, na pindi mitume watakapokusanywa kwa wakati maalumu. Pia imesomwa wuqitat kwa wao, kwa maana mitume wataletwa kwa ajili ya kuleta ushahidi juu ya umati wao. Yauma yajma'u Allahu rusula fayaqulu madha ujibtum, kumbuke siku ambayo Allah atawakusanya mitume, atawauliza mmeitikiwa vipi, watu wamesemaje mlipowaambia. Kwa hiyo mitume watawekewa wakati wao maalum, watakusanywa sasa pale. Wa idha rusulu uqitat, na pindi mitume watakapokusanywa kwa wakati maalumu. Li ayi yawmin ujilat, kwa ajili ya siku kubwa yameakhirishwa mambo yao. Li ayi yawmin ujilat, kwa ajili ya siku kubwa yameakhirishwa mambo yao. Kwa maana li ayi, kwa maana kwa fi ayi yawmin au ila ayi yawmin. Kwa imekuja kwa lengo la taajib na tankiri yawm al-qada. Li yawm al-fasl, kwa ajili ya siku kupambanuliwa. Li yawm al-fasl, semaje Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Pia unaweza kaja istifhamu hapo ukafanya bali ya kusema kwa ajili ya siku kubwa yameakhirishwa mambo yao, likaja kwa njia ya swali, ni kwa ajili ya siku gani yameakhirishwa mambo yao? Li ayi yawmin ujilat, lakini istifhamu hii ni kwa ajili ya tafkhim. Li ayi yawmin ujilat, ni kwa ajili ya siku gani yameakhirishwa mambo yao. Li ayi yawmin, ni kwa ajili ya siku gani. Lakini pia hapo tutakuwa tunaifanya lamu kwa maana unaweza kutafsiri katika siku gani, pia unaweza kusema mpaka siku gani, kuifanya lamu kwa maana ya ila. Nahwu yakubali kuingiza kusema li ayi yawm, ay ila ayi yawmin, mpaka siku gani. Ujilat, yameakhirishwa mambo yao. Jawab li yawm al-fasl, kwa ajili ya siku kupambanuliwa. Kwa unaweza kuitafsiri lamu kwa maana ya ila, lamu kwa maana ya fi, mpaka siku gani yameakhirishwa mambo yao, kwa maana kwamba haya yote haya ambayo wanakutana nayo katika takdhibu na nini na mambo mengineyo kutoka kwa makufari, mambo yao yakapewa muda mpaka lini? ليوم الفصل أي ليوم القضاء والحكم بين الخلائق فيما اختلفوا فيه من أمور الدين وفي الحقوق التي بينهم. Sawa. Haya, tuadhiniwe alafu tumalize. Wa idha ar-rusulu uqitat, na pindi mitume watakapokusanywa kwa wakati maalumu. Li ayi yawmin ujilat, ni kwa ajili ya siku gani yameakhirishwa mambo yao. Li yawmil fasl, kwa ajili ya siku kupambanuliwa, yani siku ya kuhukumiwa. Wama adraka ma yawmul fasl, ni jambo gani lililokujulisha wewe ni ipi hiyo siku ya kupambanuliwa. Wama adraka ma yawmul fasl, istifhamu litadhim watahwil, kulikuza ile jambo kubwa hilo. Wama a'lamaka ayuha al-insanu ma yawmul fasl, innahu yawmun 'azim وضع الظاهر موضع المضمر ما هو لزيادة التهويل. وما أدراك ما يوم الفصل, ni jambo gani lilokujulisha wewe ni ipi hiyo siku ya kupambanuliwa. Wailu yawma idhil lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Wailun unaweza kutafsiri kwa maana adhabu kali, Wailu yawma idhil lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni ya wenye kukadhibisha. Tupata adhabu kali mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala habari za kutokea kiyama Na yale yaliyopatikana yatakayopatikana katika vishindo vyake na misukosuko na adhabu za wenye kukadhibisha. Kafuatishia tena kuwakamia makafiri na wenye kukadhibisha kufufuliwa. Akawakumbusha masari alghabirin, wale waliotangulia namna walivyoangamizwa. Alam nuhlikil awwalin, kwani hatukuwaangamiza waliotangulia? Alam nuhlikil awwalin, kwani hatukuwaangamiza waliotangulia, wale waliokadhibisha mitume, ka qaumi Nuhin wa Adin wa Thamud wa qaumi Ibrahim wa ghairihim, hatukuangamiza hao. Alam nuhlikil awwalin, kwani hatukuwaangamiza waliotangulia. Thumma nutbi'uhum al-akhirin, kisha tukawafuatishia wao waliokuja nyuma. Thumma nutbi'uhum al-akhirin, akhirin, kusema akharina wengine, akhirina waliokuja nyuma. Thumma nutbi'uhum al-akhirin ay al-mutaakhirin, kisha tukawafuatishia wao waliokuja nyuma. Kadhalika naf'alu bilmujrimin, kama hivyo tunawafanya waovu. Kadhalika naf'alu bilmujrimin, kama hivyo tunawafanya waovu. Ndio malipo ya waovu hayo. Wailu yawmaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Imekaririwa hii wailu yawmaidhin lilmukadhibin katika sura hii 10 marat, mara 10. Hii ni ngapi sasa? Ya pili. Basi ziko 10 hizi. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, kwani hatukuwaumba nyinyi kutokana na maji yaliyoduni? Alam nakhluqukum, kwani hatukuwaumba nyinyi min ma'in mahin, kutokana na maji yaliyoduni. Maji gani? Mani. Hatukuwaumba kutokana na maji hayo. Mahinin, haqirin, dhaifin, qalilin, madhaifu, duni, machache. Kwa sababu wabadaa khalqa al-insani min tin, mwanzo wake ulikuwa hivyo. Faja'alahu thumma ja'ala naslahu min ma'in. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faja'alnahu fi qararin makin, kisha tukayaweka hayo maji. Faja'alnahu, kisha tukayaweka fi qararin makin, katika mahali penye kutulizana, katika mahali penye kutulizana, ay fi qarar, fi maqarrin. Na hii ni taabiri bil masdar yani ismi al makan, inawezekana inaabiriwa kwa masdar kwa maana ismi al makan. Ndio tukatafsiri tukaweka mahali penye kutulizana, yani katika mfuko wa uzazi tukahifadhi pale. Makini ay mutamakkin, ni sifa ya qarari, kama alivyosema wanuqiru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamma, tunaweka katika arham kwa kiasi tunachokitaka mpaka muda maalum, kisha timia atatoka huyo mtoto. Ila qadarin ma'lum, mpaka kiasi cha muda maalum. Ila qadarin ma'lum, mpaka kiasi cha muda maalum, ila waqtin mahdud wa huwa waqtu alwilada, wakati wa kuzaliwa, ala ikhtilafi mudadi alhaml, pamoja na kutofautiana mida ya mimba. Faqadarna, kwa takhfifu ya dali, sio faqaddarna. Lakini wamesoma baadhi ya wanachuoni katika wasomaji kama Nafi' al-Kisai, Abu Jaafar, wakasoma qaddarna. Faqadarna, yusema faqaddarna, sawa, maana moja. Faqadarna, tukakadiria muda wa kutoka. Faqadarna, tukaukadiria muda wa kutoka. Fa ni'mal qadirun, basi bora wenye kukadiria ni sisi. Faqadarna, tukaukadiria muda wa kutoka. Qaddarna khalqa atwar aljanin fi rahim ummihi taqdiran muhakkama, tukakadiria ule muda wa kukaa katika tumbo la mama yake mpaka kutoka kwa takdiri iliyo nzuri kabisa. Faqadarna, Kwa hiyo ukisema faqadarna maana yake ndio hiyo, faqaddarna tukakadiria vile vile. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Alam naj'al al-ardha kifata, kwani hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kuwakusanya. Alam naj'al al-ardha kifata, kwani hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kuwakusanya. Kifata ay kafitatan dhammatan lakum, yenye kuwakusanya. Ahya'an wa amwata, ahya'an wa amwata, walio hai juu yake na wafu ndani yake. Ahya'an wa amwata, ahya'an walio hai juu yake, ala dhahriha fi duri, wakiwa katika majumba, wa amwata na wafu fi batniha fi alquburi wa ghairiha, wakiwa katika makaburi na sehemu nyingine. Hatukifanya ardhi kuwa iko namna hiyo. Alam naj'al al-ardha kifata, hivyo hatukuifanya, hatukuijalia ardhi ni yenye kuwakusanya. Kwa maana sote tumekusanya na ardhi sisi. Kifata kinnan yukfatu almayyit fala yura minhu shay'un batnuha liamwatikum wa dhahruha liahyaikum. Naam. Haya, alhasil kifata yenye kuwakusanya. Waja'alna fiha rawasi, waja'alna fiha rawasi shamikhatin, na tukaweka humo milima iliyo madhubuti. Waja'alna fiha, na tukaweka humo katika hiyo ardhi, rawasi shamikhatin, milima mirefu iliyo madhubuti. Waja'alna fiha fil ardi rawasiya, ni sifa ya jibalan thabita. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim shamikhatin ay murtafi'atin jidda, milima mirefu. Tukaweka humo milima mirefu iliyo madhubuti. Wa asqainakum ma'an furata, na tukawanywesha maji matamu. Wa asqainakum ma'an furata ay 'adhban safiyan tashrabuna minhu wa tasquna minhu zuru'akum wa dawabakum. Wa nazzalna minas samai ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan mayta wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Anasiya watu. Wa asqainakum ma'an furata, na tukawanywesha maji matamu. Hii ni mtinani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, kuwa ardhi ni yenye kukusanya watu, wafu wakiwa wako ndani ya ardhi na walio hai wakiwa wako juu ya ardhi, na ardhi ikawekewa milima na majabali mazito marefu, ili ardhi isibetuke ikafidikiza watu, itulizane ardhi, ikawekwa milima. Hiyo ndio hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ardhi kufanywa kuwa ni inakubali kuweka makaburi, watu wakafukiwa ardhini, ni neema kubwa. La waonaje kwamba ingekuwa watu wafa na hakuna pa kuwazika, mizoga imetambaa kila mahali, jambo baya kabisa. Baada ya kuzihesabu hizo neema Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake na yale aliyowaruzuku wao, kisha akawatisha. Sasa anataja masala ya ardhi ya kiyama na mashahidi za kiyama itakapokuwa. Anasema subhanahu wa ta'ala, wailu yawma idhil lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Intaliqu, wataambiwa waliokadhibisha, nendeni, ila ma kuntum bihi tukadhibun, kwenye kile mlichokuwa mnakikadhibisha. Intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, wataambiwa waliokadhibisha, nendeni kwenye kile mlichokuwa mnakikadhibisha. Nendeni kwenye, si ilikuwa mkadhibisha hakuna moto nyinyi, haya nendeni kwenye ile adhabu ya Jahannam ambayo nyinyi mlikuwa mkikadhibisha duniani kwamba oh, nani alikwenda akarudi au akaingia motoni. Mwingine Mimi naona hakuna, yani mambo ya kutishana tu ili tusiumizane hapa duniani, hakuna. Sasa huu ndio moto mlikuwa nyinyi mkikadhibisha. Nendeni, intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab, nendeni kwenye kivuli chenye ncha tatu. Intaliqu, nendeni, ila dhillin, kwenye kivuli, dhi thalathi shu'ab, chenye ncha tatu. Wa dhillin min yahmum, ila dhillin min dukhani jahannam, kwenye kivuli cha moshi wa jahannam. Kwa hiyo utakuwa unatoa, kwa sababu ya ukubwa wake, utatoa sehemu tatu za ncha tatu. Thalatha sha'n ad-dukhani al-azim idha irtafa wa sammahu dhillan tahakkuman bihim wastihzaa. La dhalilin wala yughni min al-lahab, hicho kivuli hakimkingi mtu na joto wala hakimtoshelezi dhidi ya moto, yani hakiwezi kumkinga na moto. La dhalilin, hakimkingi mtu na joto, wala yughni min al-lahbi, wala hakimkingi na moto. Ndio kwa sawa sawa, wala hakimkingi, kwa maana wala yughni ay la yadfa anhu shay'an min harri al-lahb, hakimkingi na moto. Nendeni kwenye kile kivuli, kivuli kina ncha tatu kile, mkapumzike pale, lakini kivuli cha moshi wa jahannam ni moto mtupu hapo, hakimkingi mtu na joto wala hakimkingi dhidi ya moto. Innaha tarmi bishararin, hakika hiyo jahannam inatupa cheche, kalqasr, kama magorofa, kalqasri, kama magorofa kwa ukubwa yani. Innaha, hakika hiyo jahannam, tarmi bishararin, inatupa cheche, wa huwa ma yatatayaru min an-nar fi kulli jiha, kwa ni ismu jam'i sharar, kama vile khashab wa khashaba. Kalqasr ay huwa albina'u al-ali, kama magorofa kwa ukubwa. Kaannahu jimalatun sifr, kaannaha jimalatun sufrun. Nimesema kaannaha, kaannahu, kana kwamba hizo cheche jimalatun sufrun, ni ngamia weusi kwa rangi. Kaannahu ay asharar, jimalatun sufrun ni jamu ya jamal, mithlu hijara wa hajar, kana kwamba hizo cheche ni ngamia weusi kwa rangi, inaitwa sufrun. شبه الشرر أولا بالقصر لعظمه، وشبه ثانيا بالجمال الصفر بيانا لجرمه ولونه وسرعة حركته وتتابعه. كأنه جمالة صفر، kana kwamba hizo cheche ni ngamia weusi kwa rangi, yani rangi zake ni nyeusi kama vile ngamia weusi. Wailun yawma idhil lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Hadha yawmu la yantiqun, hadha yawmu la yantiqun, hii ni siku ambayo hawatasema makafiri. Hadha yawmu alqiyama alazim, yawmu alqiyama alazim. Hadha yawmu la yantiqun, hii ni siku ambayo hawatasema makafiri, hawataeleza kitu. Wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, wala hawatapewa idhni wao wakatoa udhuru. Wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, wala hawatapewa idhni wao wakatoa udhuru, kwamba unajua ile tulifanya shirki pale kwa sababu hivi na hivi. La, hawatapewa nafasi hiyo. Lakini siku ya kiyama, kwa kuwa ni siku ndefu, walilkhalaiq fihi mawatinu wa mawaqit, na viumbe wana mwahala mbalimbali, kuna vituo mbalimbali, kuna kituo hiki, kuna kituo hiki, na kuna nyakati mbalimbali.
Kuna wakati ambao wao watazungumza na kuna wakati tena atakuwa hamna tena kuzungumza. Kuna wakati watatoa nyudhuru na kuna wakati mwingine hawatapewa nyudhuru. Sasa wakati wa udhuru umekwisha, hamna kuzungumza tena. Kwa hiyo kuna vituo mbalimbali na hali tofauti tofauti. Watu walifahamu hili kwa sababu katika aya kwenye Qur'an ukisoma kuna baadhi ya sehemu nyingine utaona wanaambiwa, wanahojiwa na wao wanajibu au wanatoa nyudhuru zao, rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, lakini wakati huo uko ndani ya moto. Sasa Allahu almusta'an, yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Hadha yaumul fasl, hii ndiyo siku ya upambanuzi. Hii ndiyo siku ya upambanuzi. Hadha yaumul fasl, hii ndiyo siku ya upambanuzi. Jama'nakum wal awwalin, tumewakusanya nyinyi na wa mwanzo. Jama'nakum, tumewakusanya lilhisabi, kwa ajili ya hisabu. Wal awwalin, nyinyi na wa mwanzo. Fa in kana lakum kaidun, mkiwa mna nyinyi hila yoyote ya kujiokoa na adhabu. Fa in kana lakum kaidun, mkiwa mna nyinyi hila yoyote ya kujiokoa na adhabu, fakidun, basi nifanyieni. Kama mna hila yoyote, ay hila. Fa in kana lakum kaidun ay hilatun fi alkhalas min adhabi dhalika alyawm fakidun, ay fahtalu li anfusikum. Hii ni amri ya taajizi. Watafanyaje sasa? Kwamba fanyeni hila, mtatoroka, mkimbie. Utakimbia wapi? Utatoroka kwenda wapi? Yani utoke mathalan ukimbie nje ya mbingu na ardhi, uende zako mbali huko wapi? Huna pa kwenda. Kwa hiyo kama mna hila yoyote ya kunifanyia, hebu nifanyieni, fanyeni hila hiyo. Wailu yawma idhin lilmukaththibin. Narudia tena, fa in kana lakum kaidun, mkiwa mna nyinyi hila yoyote ya kujiokoa na adhabu, fakidun, basi nifanyieni. Baada ya kueleza habari za watu hao, kisha Allah tabaraka wa taala anaeleza habari ya muttaqin. Baada wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni ya wenye kukadhibisha au ni kwa wenye kukadhibisha. Innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, hakika wenye kumcha Allah watakuwa katika vivuli na chemchemu. Innal muttaqin, hakika wenye kumcha Allah, fi dhilalin, fi dhillin dhalilin, watakuwa katika vivuli, wa uyun, na chemchem, ay anharun jariyatun min ma'in wa labanin wa khamrin wa asalin wa zanjabilin wa kafur, watakuwa katika mito yenye kupita, mito ya maji, mito ya maziwa, mito ya mvinyo, mito ya asali, mito ya zanjabil na kafur na vinginevyo. Fi dhilali wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun, na matunda katika yale wanaoyatamani. Wa fawakiha, fawakih ni jamu ya fakiha, wa hiya kullu ma yustaladhu bihi wa ma yutafakkahu bihi min athimar. Ma mimma yashtahun, katika yale wanaoyatamani, kila wanalotamani, hakuna msimu. Daimatun la maqtu'atan wala la maqtu'atun wala mamnu'a, kwa sababu hayana msimu. Ukuluha daimu wa dhilluha. Sawa. Kulu washrabu, wataambiwa kuleni na kunyweni. Hani'an bima kuntum ta'malun, hali ya kuwa ni wenye furaha kwa sababu ya yale mliokuwa mnayatenda. Kulu washrabu, wataambiwa kuleni na kunyweni. Hani'an, hali ya kuwa ni wenye furaha. Kuleni kwa furaha kabisa, mfurahi. Bima kuntum, kwa sababu ya yale mliokuwa taamaluna, mnayatenda. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika sisi kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema.
Wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Kulu watamatta'u, wataambiwa kuleni na stareheni, qalilan, wale watu waovu sasa. Mambo yamebadilika duniani sasa, lakini katika ile akhira kule walikuwa wanaambiwa waumini pale, fiha min kulli fakihatin zawjan, kama tulivyosoma kule, fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu, mpaka mwisho katika sura Muhammad. Sasa baada hapo khitabu imebadilika kwa waliokadhibisha, si wanastarehe duniani. Sasa wataambiwa kulu watamatta'u qalila, kuleni, wataambiwa kuleni na stareheni kidogo hapa duniani. Innakum mujrimun, hakika nyinyi ni waovu. Duniani mlikuwa mkitumia tu, alhamdulillah mmepewa nafasi hiyo, mmeshindwa kuitumia, mkaitumia kuona afadhali pesa zangu zile kabisa hapa hapa, hata nikiondoka duniani nishakula starehe. Wewe jiangalie tu, kama ulipokuwa kijana mathalan, una nguvu zako ukafanya starehe, sasa umeshaingia katika utu uzima. Je, zile starehe ulizozifanya katika ujana bado unasikia ladha yake? Ladha bado uko hai, sio kama ushakufa, wasikia ladha. Nasemaje Ibn al-Ward? Sisikii. Inna ahna 'ishatin qadaytaha dhahabat ladhatuha wal ithmu hal. Ladha yake shaisha na madhambi yapo yamethibiti pale pale. Sasa unaona mimi ngoja nile kabisa vitu vyangu hapa hapa duniani, sitaki lawama na mtu. Kwa maana kwamba wao itakutosheleza. Kuleni kidogo, kuleni na stareheni kidogo hapa duniani. Innakum mujrimun, hakika nyinyi ni waovu. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, na wakiambiwa swalini hawaswali. Wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, na wakiambiwa wao swalini, irka'u ay sallu, la yarka'un, hawaswali. Imtana'u anis salati istikbara, wanajizuia na kuswali kwa sababu ya jeuri tu na kufanya kiburi. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo ni kwa wenye kukadhibisha. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, basi ni maneno gani baada yake hii Qur'an watayaamini? Basi ni maneno gani baada yake, yani hii Qur'an, watayaamini? Kuna maneno mengine wanaweza kuyaamini kama ikiwa Qur'an wameshindwa kuamini. Fabi ayi hadithin, basi ni maneno gani baadahu, baada yake, ni baada hii Qur'an, yu'minun, watayaamini? Hakuna. Idha lam yu'minu bilQur'an fala yu'minuna bi shay'in ba'dahu, ikiwa hawataiamini hii Qur'an hawezi kuamini kitu kingine baada yake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa hiyo itakuwa huu ndio mwisho, kama ilivyo ni mwisho wa sura juzui hii ya Tabarak. Kwa insha Allah kwa darasa zitakazofuata katika usbu'u alqadim tutaanza juzu ya Amma, juzu ya 30, kianza na sura Naba. Tutaanza sura hizi ndefu kama kawaida, mtiririko tutakwenda nao. Suratul Mursalat sura ya 77, tutaendelea na sura ya 78 mpaka sura ya 114 insha Allah. Idha qila lahum irka'u la yarka'un, kule amesema qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Allahu musta'an. Tumemaliza. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Athamin al-laila. Naam.
Tulisoma katika Suratul Qalam.
Suratul Qalam.
Imeshuka baada ya suratul Alaq.
Naam.
Kusoma katika suratul Qalam imeshuka baada ya Alaq. Na juzi pia tulisoma Mudaththir imeshuka baada ya Alaq. Zote kwa pamoja ama
Ngoja kwanza. Athamina. Tunasema Suratul Qalam
tulisoma kwamba kwa taratibu ni ya 68, lakini imeshuka baada ya Alaq. Na juzi pia tulisoma Mudaththir imeshuka baada ya Alaq.
sawabu kwamba as-sawabu kwamba suratu al-Mudaththir imeteremka baada al-Alaq. Tena zile baada zile aya tano za mwanzo. Na kadhalika hizi aya za mwanzo hapa. Si aya zote. Sawa.
Qalam tulisoma pia hivyo hivyo. Kwa hiyo imeshuka baada ya Alaq.
Anasema sawab ni kuwa Mudaththir imeteremka baada al-Alaq. Ndio sawab. Naam.
Anasema jambo la watu kuacha swala, yani Waislamu wengi limekuwa la kawaida, hasa miji ya pwani, jambo la ajibu, hata masala ya swala nyinginezo, yani watu hawaswali kawaida tu katika maisha wanaoishi. Wakati mwingine inakuwa tabu muamala kwa ndugu wa karibu kwenye baadhi ya mambo, kwa sababu unaweza kusoma nususi nyingi kuwa tariku salati, lakini sasa maisha tunaoishi inatushinda sana kuweka mipaka ya kuwakemea. Bora mtu wa kando unaweza ukamkanya, lakini kuna watu wa karibu bado tunaumizana, tunafanya kadha, yani kama na sisi tunaona wao hawaswali, sisi tunaswali, lakini udugu hatuna.
Lazima kuwe na mipaka, kuna baadhi ya mambo yakiwa mipaka, lakini kila mmoja kwa kadri ya alivyo. Kwamba mtu asiyeswali kana kauli arjahu alaqwali kwamba ni kafir. Hiyo ndio kauli iliyo na nguvu zaidi kuliko kauli nyingine. Na ukitaka kulijua hilo soma maelezo ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Pamoja na kwamba baadhi ya ahli ilmu wamempinga katika hilo, lakini ndio kauli iliyo na nguvu kuwa tariku sala, mtu asiyeswali ni kafir. Na kuwa yeye ni kafir kuna taratibu juu yake mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo ni kama wanandoa, mke na mume, mmoja anaswali mwingine haswali, basi ndoa imevunjika. Na yanayofuatia baada ya hapo mambo ya kurithiana, kwamba hakuna kurithiana kwa sababu tariku sala. Nadhani linafahamika. Sasa wakati mwingine unaweza kutaamali na mtu kwa kuwa wewe ni daia, unataamali naye ukimtarajia kwamba huyu unamfanyia muamala, Allah anaweza kumleta katika usawa. Namfanyia muamala huyu kwa kumhurumia, pengine huu muamala unamfanyia anaweza kurudi katika kuswali. Hapa mimi namzungumzia yule ambaye haswali kabisa maisha yake haswali kabisa. Huyu si mtu kabisa wa kumsogelea, lakini pengine labda aweza kuona taamali naye ili arudi, pengine ni baba yako, ammi yako au nani wako, wamfanyia muamala, pengine moyo wake utalainika akaswali. Lakini sasa imefika wakati waona mtu anafanya inadi au amekufa, sasa simswalie wala usiende, simswalie. Na haya ni mambo sasa yanatokea, yapo katika familia, watu wa karibu kabisa, mtu amekufa, mtu acha jambo lake خلاص, maadamu hataki kuswali basi, na amekufa tayari kusala, achana naye basi, utakujua kujua yeye na Mola wake siku ya Kiyama. Lakini kwa dhahiri kwamba huwezi kusimama katika janaza lake wala kuhudhuria katika mazishi yake, lakini labda aswali baadhi ya siku, siku nyingine haswali. Sasa hatujui hatima yake, alimalizia kuswali au haku. Huyu anatatiza kidogo, jambo lake lina nafuu, lakini yupo tu yeye, watu wanakuswali kakaa, yupo tu, kuna kheri ya mtu huyo, wala hafai kumswalia. Kwa hiyo mtu utaangalia hali ya yule unamlingania, kama ni mzee wako, pengine anakuelewa kidogo kidogo, katoka katika hatua hii kwenye hatua ile, kenda hatua, muombe dua, mlinganie, mlinganie, pengine akarudi akasimama katika jambo la swala. Watu wangapi bwana walikuwa ni matariku sala, Allah akawafikisha mwisho wa umri wao katika kusimamisha swala.
Wengi tu walikuwa huko nyuma katika ujana wao, mtu ameishi miaka 30 40 hajui swala ni nini. Fika dakika ya mwisho akaona ngoja ni swali. Mwingine kwa sababu tu ana kitu kidogo tu, sasa mimi bado nalewa, nitaswali vipi? Na pombe hataki kuacha. Au mimi naishi na kimada, sasa nitaanza vipi? Sasa wachane nalo hicho kimada, si wachane nacho ukaswali. Kwa sababu kuna wengine wanaona kwamba huwezi kuchanganya dhambi hii, nitakuwa mnafiki. Kwa ajitie unafiki mwenyewe, ajitie ukafiri mwenyewe. Kwa hiyo ujinga umetawala kwa kiasi kikubwa sana.
Taujihi ya ajabu, kwa maana kama atakuwa anafanya dhambi na kuswali mnafiki, akibaki kule atakuwa.
Kwa hiyo aona kwamba akifanya dhambi na huko waswali atakuwa mnafiki, lakini afadhali aendelee kuwa kafiri. Ni ujinga, nasema ujinga umewatawala watu wengi sana, na hawa ya nafsi pia. Alafu swala si kitu kidogo, swala si kitu kidogo. Ukaona kwamba wewe upata wepesi, ukaamka alfajiri, ukajitaharisha, ukaenda msikitini, wapigania upate rakaa. Wenzako hata habari haya, atamka saa 2 asubuhi, kama siku atawahi basi ana miadi kwamba leo bwana wajua kuna nataka niwahi kidogo, ana jambo la miadi atawahi, lakini atamka saa 2, saa 1, wala hana hasikii lolote, yani sawa tu ndo maisha yake. Kuna watu wanaishi. Kwa hiyo muhimidi Allah jalla wa ala kwa hilo. Lakini kama swala hakuna khair. Mtu hana swala, hana khairi mtu huyo kabisa, ndivyo atakavyokuwa. Wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, wakiambiwa swalini hawaswali. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.